Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Penzi la Rayvanny pamoja na Fahyma ni moja kati ya penzi ambalo kwa sasa linazungumziwa. Wamerudiana na kila mmoja amekuwa akiwazungumzia kwa upande wake, lakini kwa upande wa mashabiki, yani fans, wamefurahishwa sana kuona Rayvanny amerudiana tena na Fahyma. Na kikubwa zaidi ni kwamba mashabiki wengi wa Rayvanny walisikitishwa mwezi mmoja uliopita baada ya Paula kuolewa, wakati wengi walikuwa wakifahamu ya kwamba Rayvanny pamoja na Paula wanadeti, lakini nao penzi mahaba ni moto moto kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Sasa kuna mwanamitindo au modo kutoka Tanzania, wengi tunamfahamu, anaitwa Calisah. Siku chache zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare story kwamba kuna mademu kibao ambao wanamzingua kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani mademu wanadata na muonekano wake, wanadata na kifua chake. So akashare story akiwaonya mademu wote mastaa ambao walikuwa wamemtumia message wakimtaka kimapenzi ya kwamba wafute hizo message ambazo walikuwa ametumiwa huko Instagram. Sasa akaamua kuvujisha chati za demu mmoja kutoka Kenya ambaye anafahamika pia sana tu, na baada ya kuachia chati za huyu Slay Queen kutoka Kenya, Calisah akaandika kwamba hawa ndio maslay Queen wanaosema wanataka walipwe kujibu DM. Anyways, nina mastaa wenu zaidi ya 23 in my DM na bado sina time. I don't think kuna mtu ana DM nyingi za wanawake zaidi yangu East Africa. I have been that guy my whole life. Kwamba anaamini ya kwamba hakuna mwanaume hata mmoja ambaye ana DM nyingi ambazo mastaa wamemtumia kwa Afrika Mashariki kuzidi yeye. Sasa huyu binti kutoka Kenya ambaye anaitwa Shakila akaamua kumjibu Calisah, lakini chati ambazo Calisah alikuwa ameziachia ni kwamba demu alikuwa amemwanza Calisah kama jinsi ambavyo naona alikuwa amemtumia message hey Calisah, then chati zikaendelea. So demu akaamua kumjibu Calisah, kumtukana kwamba kifua kikubwa lakini ana kidude kidogo na vitu vingine vingi sana. Sasa Calisah hakuishia hapo, mwisho wa siku akaandika kwamba kuanzia siku hiyo ambayo alikuwa amevujisha chati za Shakila ya kwamba atakuwa na wachaji mademu dola za Kimarekani 150 ili aweze kufungua message ambazo anakuwa amemtumia, kwa maana ya kwamba alikuwa amechoka. Lakini leo hii amerudi tena na kuingilia kati ili penzi ambalo kwa sasa limekuwa linazungumziwa sana kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Kwa hiyo katika listi ya mademu ambao walikuwa wamemtumia message Calisah, Calisah ameweza kuwajuza fansi wake ya kwamba hata Fahyma ni miongoni mwa mademu ambao walikuwa wamemtumia message DM ya kumtaka kimapenzi. So Calisah alishare hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram jinsi ambavyo Fahyma ameweza kumDM kupitia ukurasa wake wa Instagram, na mwisho wa siku akamtaka Fahyma aweze kufuta mara moja zile message. Sasa hiyo issue ikamfikia Rayvanny. Rayvanny akaamua kumfuata DM Calisah na wakamalizana moja kwa moja baada tu ya Calisah kumtumia maagizo hayo Fahyma, lakini pia Fahyma kufuata maagizo ya Calisah na kufuta zile message ambazo alikuwa amemtumia DM kabla Calisah hajazi screenshot na kuziweka hadharani. Kwa hiyo Rayvanny akaamua kumfuata Calisah kupitia normal text na kumuomba afute hivyo vitu ambavyo alikuwa vipo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambavyo vinamhusu Fahyma. So baada ya kutumiwa hizo message na Rayvanny aka screenshot hapa na kuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Rayvanny alikuwa amemtumia message kwamba afute hivyo vitu. Kwenye hizi message Rayvanny amemtumia Calisah, anasema mzee wangu Vanny Boy hapa, naomba futa hizo mambo mzee wangu, we don't have a treat each other like that. Kwamba anasema we don't have to treat each other like that. Then anasema respect me my brother, kama ambavyo nafanya kwako. So baada ya Rayvanny kumuomba Calisah aweze kufuta hizo chats, Calisah akafuta kabisa na ile Message ambayo alikuwa ametumiwa na Fahyma, lakini pia akafuta posti za vitisho ambazo alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba Fahyma asipofuta hizo message alizomtumia basi ata screenshot pamoja na kuposti. So ni mwendelezo wa Calisah na mastaa wa kike ambao wamekuwa wakiendelea kumtumia message. Rayvanny amelimaliza kiutu uzima, akaamua kumfuata Calisah kwa message ya kawaida na kumuomba aweze kufuta chati hizo, lakini pia Calisah amezi screenshot message za Rayvanny na kushare kwa fans wake ya kwamba ujumbe umewafikia, lakini pia Fahyma alikuwa tayari ashafuta zile message ambazo alikuwa amemtumia Calisah. Ni penzi ambalo kwa sasa linazungumziwa, mahaba amerejea tena kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angependa kuona madudu tena ya Fahyma yakivuja kunako mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba alikuwa akimtaka Calisah kimapenzi. So na nafasi ya kutuachia maoni yako kwa story hii, lakini nikusihi kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu. Mambo vipi?